BMP TV Professional Update.
Uendeleaje ndugu mtazamaji na msikivu wa BMP TV Online System Mr. Orange, tena kwenye mic tunazidi kuwakilisha vyema kabisa uwanja huu hapa wa BMP TV Online, na hivyo tukizidi kuletea update nono ambazo zinazidi kufahamisha taarifa kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na huu hapa ni muktasari wa habari. Kabare imetwaliwa na waasi wa AFC pamoja na M23. Marekani yastua dunia, yaomba kikao cha dharura cha Baraza la Usalama kujadili mauaji ya ukiukwaji wa haki mashariki mwa Kongo. Kuna na mengineyo kwenye update yetu ya leo, kuwa nasi ufurahie update kutoka BMP TV Online. Habari kamili. Mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeendelea kuwa kitovu cha migogoro ya kivita na mizozo ya kiusalama kwa zaidi ya miongo mitatu sasa. Migogoro hiyo imezua majanga makubwa ya kibinadamu, kuyumbisha uchumi wa taifa na kuhatarisha mshikamano wa kitaifa. Tukio jipya linatokea kwa sasa ni kuvamiwa kwa mji mkuu wa teritwari ya Kabare na kundi la waasi la AFC pamoja na M23, hatua iliyozua taharuki kubwa miongoni mwa wananchi, viongozi wa mitaa na hata mashirika ya kimataifa. Kwa mujibu wa taarifa zilizothibitishwa kutokana na uvamizi huo, ofisi ya utawala wa teritwari ya Kabare imehamishwa kwa muda katika sherife ya Ninja Grupe ya Iyembe, hatua inayochukuliwa ili kuhakikisha kuwa huduma za kiutawala haziwezi kusimama kabisa licha ya hali tete ya usalama. Ili kuelewa uzito wa hali hii, ni muhimu kufahamu nafasi ya Kabare katika mkoa wa Kivu ya Kusini. Kabare sio tu makazi ya maelfu ya raia, bali pia ni eneo la kimkakati likiwa karibu na mji wa Bukavu ambao ndiyo makao makuu ya mkoa. Kabare pia ni lango la kiuchumi na kisiasa, likiunganisha vijiji na miji midogo inayozalisha mazao ya kilimo kama kahawa, chai, ndizi, mihogo na mazao mengine muhimu kwa soko la ndani na la kimataifa. Kwa hivyo uvamizi wa eneo hili si tukio dogo, ni pigo kwa uchumi wa mkoa, ni hatari kwa usalama wa raia na ni changamoto kubwa kwa mamlaka ya serikali ya Kinshasa. Athari za uhamisho wa ofisi ya utawala. Uamuzi wa kuhamisha ofisi ya teritwari ya Kabare hadi Ninja ni suluhu ya muda inayolenga kuendeleza huduma za kiutawala. Hata hivyo, hatua hii inatoa taswira mbili kuu. Moja, kwanza inadhihirisha ukubwa wa changamoto za usalama, kwani eneo zima la Kabare limekuwa hatarini kiasi cha kutolinda hata ofisi za utawala. Pili, inaonyesha azma ya viongozi wa mitaa kuto kukimbia majukumu yao, bali kuelekea kutoa huduma katika mazingira magumu. Lakini kwa upande wa wananchi, uhamisho huu umetafsiriwa kama ishara ya kupotea kwa udhibiti wa serikali katika baadhi ya maeneo ya mashariki, jambo linaloendelea kupunguza imani ya wananchi kwa dola. Sauti ya wananchi katika mitaa ya Kabare, hofu na mashaka vimetanda. Wengi wa wananchi wameanza kuondoka maeneo yao wakihofia mashambulizi, uporaji na mateso yanayohusishwa na uvamizi wa waasi. Mzee mmoja aliyekimbilia Bukavu alisema, na nukuu maneno yake, "Sisi tumekuwa tukipiga kura kila uchaguzi, lakini serikali inashindwa kutulinda. Kila siku tunasikia kauli za jeshi kwamba wapo kazini, lakini kwa macho yetu tunaona waasi wakitembea bila woga." Mwisho wa nukuu. Mama mmoja wa watoto wanne naye aliongea kwa majonzi, pia na nukuu maneno yake, "Hatujui kesho itakuwaje. Tulihama Goma miaka iliyopita, sasa tena tumelazimika kukimbia Kabare. Watoto wetu hawasomi tena. Tunahitaji amani, si vita vya kila siku." Mwisho wa nukuu. Hatari za kibinadamu. Kwa sasa idadi kubwa ya familia zimeanza kuishi kama wakimbizi wa ndani katika maeneo ya Bukavu na vijiji vya jirani. Mashirika ya misaada ya kibinadamu inayoonya kwamba iwapo hali hii itaendelea, huenda ikazua mgogoro mkubwa wa kibinadamu ikilinganishwa na yale yaliyowahi kushuhudiwa Goma na Rutshuru katika miaka iliyopita.
Kwa mujibu wa mashirika hayo, mamia ya watoto wako katika hali ya hatari ya utapiamlo. Wazee na wagonjwa hawana huduma za afya, kwani vituo vya afya vilivyoko Kabare havifanyi kazi ipasavyo. Wanawake na wasichana wapo katika hatari ya unyanyasaji wa kijinsia, jambo ambalo mara nyingi huongezeka wakati wa vita. Kwa upande wa kijeshi, jeshi la FARDC limesema linaendelea na mashambulizi ya kujibu. Hata hivyo, changamoto za vifaa, ukosefu wa teknolojia ya kijeshi na mbinu za waasi zinazojikita kwenye vita vya misituni zimefanya hali kuwa ngumu zaidi. Afisa mmoja wa FARDC alinukuliwa alisema, "Tunapambana kwa nguvu zote, lakini lazima wananchi waelewe kwamba hii ni vita ngumu. Waasi wanapata msaada kutoka nje ya nchi. Hata hivyo, tutahakikisha kuwa ardhi ya Kongo haitabaki mikononi mwa waasi." Mwisho wa nukuu. Sauti ya viongozi na wataalamu. Wataalamu wa siasa na usalama wanasema kuwa Kabare ni eneo muhimu kwa sababu ya ukaribu wake na Bukavu. Ikiwa waasi watafanikiwa kuimarisha ngome yao Kabare, basi mji wa Bukavu nao utakuwa hatarini. Bukavu ni ngome ya kisiasa na kiutawala ya mkoa wa Kivu ya Kusini. Profesa mmoja wa chuo kikuu cha Bukavu alisema, tunanukuu maneno yake, "Hii siyo tu vita ya silaha, bali ni vita ya kisaikolojia. Waasi wanataka kuonesha kwamba wana uwezo wa kuingia katika maeneo muhimu na kwamba serikali haina nguvu ya kuwalinda wananchi. Ni changamoto kubwa kwa Rais Felix Tshisekedi na serikali yake." Mwisho wa nukuu. Mashariki mwa Kongo imekuwa katika hali ya migogoro kwa muda mrefu tangu vita vya kwanza na vya pili vya Kongo 1996 mpaka 2003. Makundi ya waasi yamekuwa yakipigania ardhi, rasilimali na ushawishi wa kisiasa. Kabare, kutokana na nafasi yake ya kijiografia, limekuwa eneo la mgongano mara kwa mara. Wananchi wa eneo hilo wanahisi kuwa historia inajirudia, kwani kwa mara nyingine tena wanalazimika kuishi kama wakimbizi kwenye ardhi yao wenyewe. Jumuiya ya kimataifa ikiwemo Umoja wa Mataifa na Umoja wa Afrika imeendelea kufuatilia hali hii kwa karibu. Mashirika ya kimataifa na kutetea haki za binadamu yameeleza wasiwasi wao kuhusu uvunjwaji wa haki za raia na wameitaka serikali ya Kongo kuchukua hatua za haraka. Wachambuzi wanasema kwamba hali hii pia inaweza kuzidisha uhusiano mgumu kati ya DRC na baadhi ya majirani zake, hasa ikizingatiwa tuhuma za mara kwa mara kwamba waasi wa M23 wanapokea msaada kutoka nje ya nchi. Hali ya usalama katika Kabare, Kivu ya Kusini, inabaki kuwa changamoto kubwa kwa serikali ya Kongo. Uvamizi wa waasi wa AFC pamoja na M23 si tukio dogo, bali ni pigo kubwa kwa serikali na ishara ya hatari kwa wananchi. Wananchi wa Kabare, kama walivyo wananchi wengi wa mashariki mwa Kongo, wanahitaji amani ya kudumu, si suluhu za muda. Uhamisho wa ofisi za utawala kwenda Ninja ni hatua ya dharura, lakini suluhu ya kudumu inapatikana pale tu ambapo serikali na jeshi vitathibitisha kikamilifu eneo hilo na diplomasia ya kikanda itakayohakikisha hakuna msaada wa nje kwa makundi ya waasi. Kwa sasa macho yote yameelekezwa kwa Rais Tshisekedi, serikali yake, jeshi la FARDC pamoja na jumuiya ya kimataifa kuona kama hatua zitakazochukuliwa zitarejesha utulivu Kabare na Kivu ya Kusini kwa ujumla. Mashariki mwa Kongo kwa mara nyingine tena imeingia katika ajenda kuu ya siasa za kimataifa. Marekani, taifa lenye ushawishi mkubwa ndani ya bara la usalama la Umoja wa Mataifa, imetangaza rasmi kwamba imeomba kuitishwa kikao cha dharura kitakachojadili kile ilichokiita unyama na ukatili wa kutisha dhidi ya raia unaendelea kufanywa na makundi yenye silaha mashariki mwa Kongo. Hatua hii ya Marekani imepokelewa kwa msisimko mkubwa, huku wachambuzi wakisema ni ishara ya kuongezeka kwa shinikizo la kidiplomasia dhidi ya wale wote wanaohusishwa na mzozo wa mashariki mwa Kongo. Kwa mujibu wa ujumbe wa Marekani katika Umoja wa Mataifa, lengo kuu la kikao hiki cha dharura ni kujadili kwa kina ukiukwaji wa haki za kibinadamu, mashambulizi ya kikatili dhidi ya raia, pamoja na hatua za kuchukuliwa ili kuhakikisha uwajibikaji kwa wote wanaohatarisha amani na uthabiti wa eneo la Maziwa Makuu. Msemaji wa Marekani alisisitiza kuwa, na nukuu maneno yake, "Hatutaacha hali iendelee bila hatua. Ni lazima wale wanaochochea vita, wanaohatarisha maisha ya raia na wanaohujumu amani wawajibishwe na kubeba gharama za matendo yao." Mwisho wa nukuu. Kuitishwa kwa kikao cha dharura ni hatua ya kisiasa yenye uzito mkubwa. Marekani ni mwanachama wa kudumu wa Baraza la Usalama na mara nyingi msimamo wake huchukuliwa kama ishara ya mwelekeo wa jumuiya ya kimataifa. Ikiwa kikao hiki kitapewa nafasi, kinaweza kusababisha: moja, vikwazo vipya vya kisiasa na kiuchumi dhidi ya watu binafsi, viongozi wa waasi au hata mataifa yanayoshukiwa kutoa msaada kwao. Pili, kuimarishwa kwa jukumu la Umoja wa Mataifa yaani MONUSCO au kuanzishwa kwa muundo mpya wa kimataifa wa kulinda raia. Na tatu, kuongeza shinikizo kwa majirani wa Kongo hususan Rwanda na Uganda ambazo mara kwa mara zimehusishwa na usaidizi wa makundi ya waasi, jambo ambalo mara zote zimekanusha. Kwa muktadha huu, hatua ya Marekani ni jaribio la kuweka tena mashariki mwa Kongo katika kipaumbele cha dunia baada ya migogoro mingine duniani kama Ukraine na Mashariki ya Kati kuonekana kuchukua nafasi ya zaidi katika vyombo vya habari na majukwaa ya kimataifa. Wananchi wa Goma, Bukavu na Bunia wamepokea taarifa hii kwa matumaini makubwa, ingawa kwa tahadhari pia. Bi Esperance, mama wa watoto watatu kutoka Rutshuru, alisema kwa sauti ya uchungu na nukuu maneno yake: "Tumekuwa tukisikia mara nyingi kwamba Umoja wa Mataifa unajali mateso yetu, lakini hali haijabadilika. Tunataka kuona vitendo, siyo maneno pekee." Mwisho wa nukuu. Kijana mmoja mjini Bukavu naye alisema, "Tumechoka kukimbia kila mara. Ikiwa Marekani inamaanisha wanachosema, basi tunataka hatua za ukweli. Waasi hawa wanapaswa kuondolewa kabisa." Mwisho wa nukuu. Jeshi la Taifa FARDC linaendelea kukabiliana na changamoto kubwa pamoja na msaada wa vikosi vya SADC na MONUSCO. Bado hali mashariki mwa nchi ni tete. Waasi wameendelea kutumia mbinu na misituni na hila za kijeshi ambazo mara nyingi hufanya kuwa vigumu kwa FARDC kuwashinda mara moja. Ripoti zinadaiwa kuwa baadhi ya waasi hupata silaha na mafunzo kutoka vyanzo vya siri vya nje, jambo linaloongeza ugumu wa mapambano. Wakati huo huo, wananchi wanapoteza imani kwa serikali kwa sababu ya hisia kwamba hawalindwi ipasavyo. Wataalamu wa masuala ya siasa za kimataifa wanasema hatua ya Marekani inaweza kuwa pigo kubwa kwa wahusika wa machafuko mashariki mwa DRC. Profesa mmoja wa mahusiano ya kimataifa kutoka Nairobi anasema, na nukuu maneno yake, "Kuitishwa kwa kikao cha dharura ni zaidi ya ishara ya kisiasa, ni ujumbe kwa wale wote wanaojihusisha na machafuko kwamba dunia sasa inawaangalia kwa karibu. Ikiwa hatua kali zitachukuliwa, inaweza kuwa mwanzo wa kuleta uwajibikaji wa kweli." Mwisho wa nukuu. Marekani kwa miaka mingi imekuwa na ushawishi mkubwa katika migogoro ya Kongo. Katika miaka ya nyuma, Washington ilihusishwa na juhudi za kuleta amani, lakini pia ilikosolewa kwa kushindwa kushinikiza suluhu ya kudumu. Hatua hii mpya ya kuomba kikao cha dharura ni ishara ya kuamka upya kwa sera ya Marekani kuhusu DRC. Kwa upande wa Rwanda, hatua hii inaweza kuongeza mvutano wa kidiplomasia, kwani Marekani imeshawishi kuonya kuhusu tuhuma za Kigali kuhusishwa na waasi wa M23. Mzozo wa mashariki mwa Kongo hauathiri DRC pekee, bali ni tishio kwa ukanda mzima wa Maziwa Makuu. Vita na ukosefu wa usalama kuathiri biashara ya kikanda, kwani barabara kuu na masoko ya mpakani huzuiwa. Usalama wa majirani hasa Rwanda, Uganda, Burundi na Tanzania ambazo mara kwa mara hupokea wakimbizi wanaokimbia vita. Hali ya kibinadamu, kwani maelfu ya wakimbizi wa ndani hupelekwa shinikizo kubwa kwa huduma chache zilizopo.
Hatua ya Marekani kuomba kikao cha dharura cha Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa kuhusu DRC ni hatua kubwa inayoweza kubadilisha mwelekeo wa mgogoro wa mashariki mwa Kongo. Wananchi wa taifa hili wamechoka na mateso ya vita na sasa wanataka kuona vitendo vya dhati, siyo maneno matupu. Kikao hicho, endapo kitapewa kipaumbele, kitakuwa kipimo cha uhalisia wa nia ya jumuiya ya kimataifa katika kusimamia haki za kibinadamu na kuhakikisha amani ya kudumu inapatikana mashariki mwa Kongo. Kwa sasa macho ya dunia yameelekezwa New York, makao makuu ya Umoja wa Mataifa, kusubiria uamuzi wa Baraza la Usalama. Na ndiyo mwisho wa taarifa yetu hii, ndugu mtazamaji wa BMP TV Online. Ulikuwa nami Sesde Mr. Orange, ambapo tunazidi kukuletea update nono kutoka hapa hapa BMP TV Online. Unashauriwa kusubscribe, like pia na comment ili kila wakati huo unapata update ambazo zinazidi kutoka hapa hapa BMP TV Online. Asante.
BMP TV Professional Update.